Tuondoke haraka. Eti viatu vinarudi bila damu. Mimi navivaa ili nikapambane nao.
Baba, katika jina la Yesu tunang'oa kila nguvu iliyokuja kutuharibia katika nyumba hii.
Mimi navivaa.
Ninatuma moto, ninatuma moto katika nguvu zote. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto.
Aha, eh. Mnaomba mnatangaza vita na sisi, ngoja.
Namwaga damu ya Yesu katika chumba hichi. Moto ulao, moto ulao, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Nguru, badilisha, badilisha huu mpira, badilisha huu mpira ukawe jiwe. Rafiki kunguru. Yaani hapa.
Hey, halo.
Yesu, nakurushia moto, moto, nakurushia moto, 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 nakurushia moto, moto.
Oh,
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi tunaomba kwa imani, na sisi tunaomba kwa imani, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka.
Rita, baba alikuachia shilingi ngapi?
1500.
Una nani?
Sinunue kitu mpaka shule kufunguliwe.
Sawa, mimi kwangu naenda kuweka movie.
Haya, niwekee movie nzuri.
Sawa.
Bazia hapa tayari.
Kabisa.
Yeah.
Za kutosha kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Kama jana.
Ah, fresh kabisa.
Ah. Sema nini? Urakomeye?
Ah, fresh kabisa.
Ulibabeza kabisa.
Ana mahoro.
Na mahoro kabisa.
Eh.
Ah, ndo neza kabisa.
Fresh brother.
Pambana ndoa maisha.
Ni kweli brother.
Eh.
Fresh.
Afu musomba musi uraberengaho.
Kawaida simenya.
Wakwironse nini au?
Hamna, unajua yani ndio hivyo ni harakati.
Eh.
Eh.
Haya poa.
Fresh tena.
Na hejo.
Fresh.
Ah.
Karibuni.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Dada, niwekee movie ya Yesu.
Hapana, wewe tangaza movie za mazombi.
Mimi naogopa.
Kwani pesa zangu zako?
Baba si alikukataza kuweka movie ya kichawi?
Hapana, kama unaogopa mimi nitaangalia peke yangu, utaenda kulala.
Mimi naogopa.
Sasa niwekee movie ya kutisha.
Kutisha au za kawaida?
Za kutisha hadi tushindwe kulala.
Flash.
Tuondoke haraka.
Au vipi tena? Mbona umeacha viatu? Hizi viatu vya Stella.
Yesu.
Stella, kuna nini?
Vitu vyangu vimebadilika, vimekuwa rangi ya pinki.
Tumpigie baba simu.
Hapana. Ulisahau baba alichotuambia?
Mume wangu, nimekuchagulia suti nzuri sana.
Ni kweli mke wangu. Huyu fundi naona kidogo anajitahidi kushona.
Hata kiatu nakuchagulia Oh,
Hivi Mama Rita, hao watoto wako wapi?
Wako chumbani.
Hebu waite.
Rita, Stella, njoeni baba yenu anawaita.
Haya, wenyewe hao.
Vipenzi vya baba.
Wanangu, mimi na mama yenu tumepata mwaliko wa kwenda kwenye kongamano Dodoma. Sawa?
Sawa.
Hivyo basi mtabaki hapa peke yenu. Stella, wewe ni mkubwa. Hebu naomba ujitahidi pale ambapo mdogo wako anakuwa amekosea, unamrudisha katika mstari, sawa?
Sawa.
Sawa. Rita, yaani wewe ni mkorofi. Chiki unavyoangalia. Najua kabisa wewe ni mkorofi. Naomba ujitahidi kumheshimu nani? Sawa?
Sawa.
Sawa mwanangu.
Sawa.
Sawa. Msiogope kwa sababu najua umeanza kuoga. Hata siku 7 tu. Sawa? Neno la Mungu linasema kwamba hatutawaacha peke yenu, kwa sababu Zaburi ya 127 ule mstari wa kwanza unasema, Bwana asipoijenga nyumba, Stella,
Aijengaye afanya kazi bure.
Mwanangu umeiva. Rita, Bwana asipolinda mji,
Alindaye akesha bure.
Aulindaye Bwana asipolinda mji,
akesha bure. Alindaye akesha bure.
Kweli watoto wameiva.
Mke wangu, haya ndio mafanikio ya kila siku kufanya kazi ya Mungu. Lazima watoto wawe sawa na wazazi wao. Umeona watoto wetu walivyoiva?
Mtoto wetu ameiva sana. Nimefurahi sana. Ee Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakushukuru kwa uzao ulio bora. Watoto wangu wamehifadhi neno lako mioyoni mwao. Naomba uwalinde watoto wangu katika maadili yaliyo mema. Asante pia mume wangu. Amen. Njoni wanangu. Najivunia mie jamani, vipenzi vyangu. Mwah, mwah, cha upole wangu, kipenzi cha baba. Asante pia mume wangu. Mwah, mwah. Najivunia wewe.
Asante mke wangu. Pata begi basi.
Haya.
Wanangu, tukiondoka msigombane, lakini sawa.
Stella mume wangu, ila Lita ni mkorofi sana.
Unajua mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Lita yule kiukweli ukimwangalia hivi ni mkorofi. Tena ni mtukutu sana. Lakini watoto hawa kitu ambacho nakigundua ni kimoja. Hawa watoto wanakuwa wanatukitia tukiwa. Lakini nilishafanya uchunguzi wangu. Lita tukiwa tupo na dada yake ni kitu kimoja. Tena wanapendana.
Tena watoto ni wajanja sana.
Na bahati nzuri unajua ukiwafundisha watoto neno la Mungu na likaishi ndani mwao, basi wanakuwa ni watoto wazuri sana.
Yaani hiyo ni zawadi kubwa sana.
Na hiyo ndio inatusaidia sisi. Yeah. Ila Rita pia ana upendo. Ana upendo. Nishamfuatilia. Mama bana, yaani kila kitu chenu. Haya basi, sio baba hatuna kitu.
Namshukuru Mungu kunipa wewe. Nafurahi sana.
Wow. Nakupenda sana.
Napenda pia, Mungu atujalie tufike salama.
Haina shida. Mungu Baba mbinguni, tazama Jehova uweze kubariki safari hii tunapokwenda kuianza, tuweze kufika salama kabisa. Ondoa vipingamizi vyote vilivyoko barabarani, ng'oa kila mapandikizo ya kishetani. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amen. Vipi dereva, tayari imeshapata moto? Maana umesema kwamba
Mimi tayari niko tayari bosi wangu.
tayari. Okay, sasa mpaka pale nani Ubungo.
Tayari.
Nafikiri utatuachia pale Ubungo, maana kuna gari inakuja kutupitia shirika.
Ndio, ndio.
Pale Ubungo kwenye mataa, lakini kwa pembeni kidogo kuna kanisa.
Ndio.
Pale sijui utatupeleka kwa bei gani?
Bosi wangu pale ni 20,000 tu bila nyongeza yoyote.
Wenyewe wanasema kwamba umenipiga.
Hapana, si unajua magari yetu yanakula mafuta sana ya.
Au kwa sababu ya uchungaji?
Hapana, yani wala haina.
Okay, basi haina shida.
Ndio.
Kuwa na amani kiongozi wangu.
Haina neno, haina neno.
Asante sana.
Kitu gani hicho?
Ah, nishakumbuka. Tuandae vifaa vya maombi: chumvi, maji na Biblia.
Umesahau kitu kimoja.
Kitu gani? Ndugu yangu nakuaminia, usahau. Basi ngoja mimi nikachukue maji, chumvi na Biblia.
Haya.
Ee Bwana Yesu.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, nataka ni E Bwana uniinue kwa
Amen.
Amina.
Rita, mimi naenda kumwagia vile viatu maji ya baraka. Baki naenda, we baki ndani.
Navitakasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto, moto, moto!
Lisa, shavimwagia vile viatu maji lakini vinatembea. Mama, mama, viatu vimerudi bila damu. Rita, twende sasa tukafanye maombi.
Haya dada.
Yaani hawa watoto hata wazazi wao wasipokuwepo hatuwezi kufanikiwa jambo letu.
Ndiyo mama, eti viatu vinarudi bila damu.
Yaani sijui nifanye nini.
Mami, navivaa ili nikapambane nao.
Baba, katika jina la Yesu tunang'oa kila nguvu iliyokuja kutuharibia katika nyumba hii, tunang'oa, tunaleta manuio katika nyumba hii.
Hapana mwanangu, kwanza hujajiandaa kwa hilo.
Hapana mami, navivaa nikapambane nao.
Naomba usifanye hivyo kwa sababu hujajiandaa kabisa, uta shida.
Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto katika nguvu zote, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto.
Mami, navivaa.
Nilikwambia lakini mwanangu Sam hujajiandaa katika hilo. Umeona sasa umevipoteza. Yaani sijui nifanye nini. Lakini ngoja.
Ninarudisha katika chumba hicho, ninarudisha, ninang'oa kila nguvu ya kichawi, ninamwaga damu ya Yesu katika chumba hichi. Moto ulao, moto ulao, damu ya Yesu, damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Yaani watoto hawa ni wasumbufu sana. Ngoja niwafuate nikawashughulikie, sababu ni wabishi sana kama nini.
Asante wa Mungu kwa kunipa hii silaha. Hii silaha nitawashughulikia watoto nyie, watoto nyie mtanijua.
Aha, eh. Mnaomba mnatangaza vita na sisi, ngoja
Chumba hichi ninang'oa, ninarudisha katika chumba kilicho, ninarudisha katika chumba hicho, ninarudisha, ninang'oa kila nguvu ya kichawi, ninamwaga damu ya Yesu katika chumba hichi.
nyie watoto nyie, ngoja niwashughulikie.
Moto ulao, moto ulao, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mama! Mama! Mama, kuna vikali! Kuna vikali, nachapwa! Nachapwa!
Mwanangu, mwanangu, nyamaza, usipige kelele, watu watatusikia, watakuja, itakuwa ni aibu. Alafu hii ni vita ya kiroho, haizuiliki kirahisi.
Wanachapwa! Wanachapwa! Baba, ni vikali!
Baba, katika jina la Yesu ninang'oa kila nguvu inayokuja kutuharibia katika chumba hichi, ninang'oa, ninarudisha katika chumba kilicho.
Siwezi kuvumilia kwa kweli, siwezi. Toka, toka, toka. Haya ni maumivu makali mwanangu, ngoja niwafuate wananichezea.
Moto wa Yesu ninautuma katika chumba hicho. Moto wa Yesu, moto wa Yesu ninatuma Katika chumba hicho
Hao watoto sijui nimefanya nini? Wanapenda kuniharibia siku hawa watoto. Sijui nimefanya nini?
Ulao, moto ulao, damu ya Yesu, damu ya Yesu katika jina lako Yesu Kristo. Abe, abe.
Wewe Stella, humu ndani mlikuwa mnafanya nini? Mbona mnanipigia makelele?
Hapana, tunaomba.
Mnaomba nini? Mkirudia tena kunipigia makelele nyie, nitaonyesha mimi nani. Alafu kwani hapo ni pa kuomba? Eh? Kanisani hamwezi kwenda kuomba?
Naweza.
Nikisikia tena, yaani nikirudi tena hapa nitaonyesha mimi ni nani.
Lakini dada, si baba alitufundisha kuomba kimya kimya?
Ndiyo, lakini kweli. Basi tuombe.
Nyanyuka mwanangu, nyanyuka. Maana nimeenda kuambia, maana walikuwa wanafanya ushenzi wao wa kijinga, mmeenda naumia. Eh? Wapi?
Mgongoni.
Kama nimekuumiza mwanangu, hili watalipia. Watalipia kabisa. Pole mwanangu.
Asante mama.
Alafu nilikwambia sawa lakini
Mama, nikataka nipambane nao.
Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, nataka.
Yaani hawa watoto hawa mama yao hayupo, lakini wanatufanyia haya yote. Hivi mimi naweza kushindana nao hawa watoto? Pole mwanangu, eh? Pole. Ah! Tena! Wewe tena unakupiga tena? Siwezi kuvumilia. Twende kwa mkuu, twende kwa mkuu, panda panda panda.
Stop. Mimi ni mgeni kwenye huu mkoa, nimetoka huko kusini.
Nafahamu hilo.
Ni mganga ila ni mchawi pia. Mbona kama una shida?
Ni kweli nina shida, hili jambo limetokea ghafla. So sasa hivi naelekea kwa mkuu.
Embu mchue huyo kijana, mlaze pale.
Inatosha. Unalifahamu kosa alilofanya yule kijana?
Tafadhali naomba unisaidie.
Kijana wako amevaa viatu ambavyo sio vya kwake. Havimsaidii, ndio maana vimemzuru.
Nilikuwa naelekea kwa mkuu, lakini kama unaweza kunisaidia naomba unisaidie tafadhali.
Sawa. Nitampatia rafiki ambaye huyo rafiki atakuwa ni kunguru. Umenielewa?
Sasa.
Ila huyo kunguru unatakiwa uwe naye makini sana. Sawa?
Sasa.
Sijua umekuwa mtiifu sana kwangu na nashukuru kwa hilo. Sasa nakupa majukumu mapya. Unamwona yule kijana? Yule mtoto ndio atakuwa rafiki yako kuanzia sasa. Hayo ndio majukumu yako ninayokupa. Umenielewa Sijua? Unamwona huyo kunguru?
Ndio namuona.
Huyo ndio atakaowalinda nyie. Huyo ndio atakuwa rafiki mpya wa mwanao.
Asante sana baba, asante.
Basi unaweza kumchukua kijana wako mkaondoka.
Sasa mnaomba mpira yetu. Ngoja kwanza nikamfuate.
Semea. Sam.
Rafiki kunguru, rafiki kunguru, badilisha, badilisha huu mpira, badilisha huu mpira, ukawe jiwe. Rafiki kunguru, rafiki kunguru, asante sana, asante sana, nakutuma wewe jiwe, nakutuma wewe jiwe. Endapo akirusha hili jiwe, endapo akirusha hili jiwe, nikambonde mwenzie, nikambonde mwenzie.
Sam. Kwa hiyo utoki au?
Yaani hapa. Stella, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi nyie Mungu wenu ni nani?
Njoo saa 2 usiku nitakuonesha.
Saa 2 usiku?
Ndio.
Kwani nyie Mungu wenu anaonekana?
Ndio anaonekana, ndio maana juu maombi. Kwani vipi? Mbona maswali mengi?
Ah, hapana, mimi nataka tu kujua.
Kwani ushajua?
Bado kidogo nitajua. Kwani unataka kumjua Mungu wetu?
Sasa mimi Mungu wenu wa kazi gani? Wakati Mungu wetu ni mfalme wa duniani na mbinguni.
Mfalme wa duniani na mbinguni? Nitakuja usiku kumuona.
Sawa, karibu.
Nje live au nje kwa njia anazojua mwenyewe?
Wewe njoo kwa njia yoyote, lakini Mungu wetu anaonekana muda wote.
Haya.
Halo. Dada. Shikamoo. Dada, hebu kwa kwanza nakupigia kidogo, kuna mtu kama kadondoka hapa. Nyie. Kuna nini?
Kendi.
Eh?
Nadondoka.
Mko unafanyaje?
Watu wanacheza redi.
Kwani mama yake yuko wapi?
Yuko saluni.
Saluni yuko wapi?
Yuko pale.
Hebu ngoja mara moja kwanza nikamuite.
Kendi. Kendi.
Samahani, samahani. Makeni ndo nani? Samahani dada, nakuomba. Samahani dada yangu.
Bila samahani.
Kuna mwanao hapo nyuma kazidiwa sasa, sio kwa sasa mtano wenzake hapo.
Alikuwa anacheza mpira tu. Hebu nipeleke nikamuone.
Mwanao huyo hapo.
Nyie watoto mmemfanya nini mwenzenu?
Tulikuwa tunacheza mpira kuna
Mpira wa aina gani wote tena mpaka mtoto afike?
Tumembabua tena mpira.
Mmembabua mpira nyie uko wapi? Huo ni mpira?
Ndio.
Mpira wakati ni jiwe hili.
Mpira.
Huu mpira ni jiwe hili. Mwenyezi Mungu nisaidie mimi.
Hebu kwanza tumwaisha, mengine watamalizia baadaye.
Jamani. Mungu hebu nisaidie mwanangu. Hebu nisaidie kaka, tumpeleke kwanza. Mimi nitamshughulikia mwanangu afu tutajuana nyie huko kwenu. Naomba msaada kaka.
Vipi, mbona unawaza? Vipi sasa umekuja kwangu una mawazo, sielewi shida nini, umekuja kuwa na stress kwangu. Vipi?
Mama Sam.
Shida ni nini?
Unajua Mama Sam, mimi ni mpangaji na wewe ni mpangaji.
Ndio.
Na unatambua kwamba wewe una mtoto na mimi nina watoto.
Nalijua hilo.
Basi Mama Sam nisikilize.
Nakusikiliza.
Haya maisha tunayoyaishi sio mazuri na hayapendezi hata mbele za uso wa Mungu.
Mimi sielewi juu wewe unaongea mafumbo na mimi mafumbo ni vitu viwili tofauti. Sielewi unachokiongea na mafumbo mimi siyaelewi. Wewe nyooka kwenye pointi, niambie shida yako ni nini. Sikuelewi unachokiongea. Kwa hiyo naomba unyooke kabla mimi sijabadilika, kwa sababu unaona kabisa unanivuruga. Sijui mafumbo kabisa.
Hivi unatambua Mama Sam, Mungu ni mkubwa eh?
Na mimi najua kama Mungu ni mkubwa, najua.
Na anajibu kwa wakati.
Najua. Najua kila kitu.
Mama Sam, mimi nilikuwa naomba uweze kusimama tuombe.
Kwa mimi kanisani sipajui mpaka niombe na wewe hapa nyumbani kwangu. Majirani wengine mbona hamna hata aibu nyie? Mnaanza kuwasumbua watu majumbani kwao. Kwani kanisani mimi sipajui? Hebu ondoka kwangu bwana. Mimi sitaki karaa, nataka nitoke pia na mambo yangu ya kufanya sasa hivi. Sitaki kabisa karaa na majirani.
Mama Sam, neno la Mungu linasema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na kila goti litapigwa mbele zake. Haya maneno unayoyazungumza Mama Sam, ipo siku yatakugharimu katika maisha yako, na hapo ndipo utakuja kumtafuta mtu wa msaada na hutampata kirahisi.
Naomba uondoke kwangu. Toka nje, kwa sababu unachokiongea mimi sikitaki nikisikie. Kanisani napajua, wewe ni unafiki. Toka nje.
Nakuelewa.
Ewe rafiki kunguru, ewe rafiki kunguru, ninakuita kwa mara nyingine, ninakuita kwa mara nyingine. Ninashukuru sana uwepo wako wa kuja. Nashukuru sana umekuja kunisikiliza.
Rafiki yangu Sam, usiogope. Mimi naweza nikaja kwa hali yoyote tu. Naweza kubadilika kuwa nyoka, kinyonga, vinyanya ushenzi au hali yoyote ile. Usiogope rafiki yangu Sam, nimekuja na kusikiliza.
Kunguru, ninakutuma tena kwa mara nyingine, lakini usinichoke. Ulinifurahisha sana ile siku. Ulinifurahisha sababu yule mtoto alipopigwa na jiwe kaenda hospitali. Sana kutuma tena, uende hospitalini yule mtoto ukamue kabisa, yaani afe, ili Stella aende jela, kwa sababu babake akirudi atakuwa kashanikoma, sababu alinishusha sana.
Sawa rafiki yangu Sam, nitatii.
Sana kunguru, asante sana. Yaani mwaka huu sio utanikoma. Esther, hujui Mungu wangu alichonitendea?
Kakutendea nini Mungu wako?
Hujui ile siku mpaka tukawa tunacheza mpira, mpaka wewe ukarusha mpira ukampiga mwenzako. Mimi ndo nilikuwa nimempiga na mpira, nilikuwa nimempiga na jiwe. Mimi nilikuwa nataka tu pale kesi iwe kwako.
Eh, halo. Eh, dada. Shikamoo. Eh, dada, hebu ngoja kwanza nakupigia kidogo, kuna mtu kama kadondoka hapa. Eh. Nyie. Kuna nini?
Kendi.
Eh?
Kadondoka.
Mko mnafanyaje?
Sasa tunacheza redi.
Kwani mama yake yuko wapi?
Yuko saluni.
Saluni yuko wapi?
Yuko pale.
Hebu ngoja mara moja kwanza nikamuite.
Ah, unajifanya uongee. Leo siku tutajua Mungu wako na Mungu wangu upi mkali.
Ah, sawa. Endelea kuambia Mungu wako akupiganie hivyo hivyo, asikosee hata hatua moja.
Halafu leo kule hospitalini nimemwagiza rafiki yangu akamchinje yule rafiki yako. Hakuna kesi inakuwa ya kwako. Leo usiku ninakuja, utajua Mungu wako na Mungu wangu upi mkali. Ndio kwanza kazi inaanza. Leo nimemtuma rafiki yangu mpira, ataniletea matokeo mazuri.
Asante Mungu kwa kuwafumbua mambo haya. Waefeso 6 mstari wa 10 unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wa malaika, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate uweza kushindana siku ya uovu, na mkisha yatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii kifuani na kufunga miguu utayari tupatao kwa Injili ya amani. Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu la Mungu kwa silaha zote, maombi mkisali kila wakati katika Roho. Mkesheni kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Neno la Bwana.
Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana.
Dada, kuna nini?
Mdogo wangu, nakumbuka ile siku ambayo tulikuwa tunacheza mpira nikamdabua Baby Kendi mpira wa tumbo, kumbe sio mimi. Sam alimpiga na jiwe.
He dada, ya kweli hayo?
Kweli.
Dada, jana usiku niliota ndoto, nilimwona Sam na ndege wake mweusi. Sam alikuwa na sindano, alikuwa anataka amchome Baby Kendi afe. Akatokea malaika akampokonya sindano, akamuua ndege wake akafa.
Ndugu yangu, unaona vita ilivyo kali? Hebu tusimame tuone.
Sasa mama, ya tumempima blood pressure.
Abe dokta.
Blood pressure yake iko normal kabisa.
Sawa.
Ya mapigo yake ya moyo yako normal. Kwa hiyo hali yake ikizidi kuwa mbaya, hivyo itabidi tukate rufaa ya kumpeleka Muhimbili.
Sasa dokta, mwanangu imetokea ni nini hadi mpaka imefikia hivyo dokta?
Hapa naona kabisa hali ya joto lake ipo kawaida sana, ila ndio maana nakwambia hali yake ikizidi kuwa mbaya, inabidi ukate rufaa ili ukafanye vipimo zaidi huko mbele.
Sawa dokta, lakini dokta,
Hivyo basi inabidi umwache kidogo atulie kwanza, wewe unabidi ukakae hapo nje upunge upepo.
nashukuru dokta, asante.
Habari yako mama?
Salama dokta.
Kwema?
Kwema, habari dokta?
Salama. Naweza nikamwona mgonjwa?
Nitashukuru, naomba msaada wako, mwanangu anaumwa sana. Naomba nisaidie.
Wewe dawa yako ni sumu tu. Mama,
Abe dokta.
kuwa na amani, mtoto atakuwa sawa kabisa.
Ni kweli mwanangu atapona dokta?
Uwe na amani. Sawa, unaenda kuchukua dawa.
Nakutegemea dokta.
Sawa sawa.
Pole mwanangu, naamini hamna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Nina imani utapona.
Daktari mwingine amefika. Nina imani ya Mwenyezi Mungu atatusaidia tu. Pole sana bibi Kendi wangu. Mungu yupo na sisi. Ngoja daktari aje akuhudumie. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Hauonekani lakini mtu akikuomba unajibu. Mwenyezi Mungu. Nakutegemea na huyo daktari anayekuja aliyofuata vifaa. Naamini mwanangu atapona. Na kukabidhi tume malaika wako. Naamini mtoto wangu ataenda kupona. Kipenzi changu cha roho, Baby Kendi wangu. Nakutegemea wewe Mwenyezi Mungu na daktari wangu. Asante Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatuma nguvu dhidi ya rafiki yangu aliyekuwepo huko hospitalini. Uwezo ukamfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Uwezo ukampambanie mfalme wa amani. Ninamtuma malaika mkuu Mikaeli aweze akamlinde.
Milima yote, e Bwana unipandishe, nataka
Ninatuma na damu ya Yesu Kristo iweze kamlinde, iweze kampambanie, iweze kamfunike mfalme wa amani.
Oh, Samu, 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 oh, Samu, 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 oh, Samu, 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 oh, Samu, Samu, Samu.
Nakurushia moto. Moto.
Oh, Samu. Stella na Lita na imani thabiti, wakiamini Mungu wao yufiti, nguzo imara iso na mikiki.
Tunaweza mambo yote katika njia ya Mungu.
Waefeso 4 mstari wa 13.
Oh, Samu, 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 oh, Samu, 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 oh, Samu, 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 oh, Samu, Samu, Samu. Oh, Samu. Ni wazi maombi ya Stella na Rita, ndipo damu ilipomwagika, ukizi vigezo vya Stella na Lita. Oh, Samu. Kilio kwa Samu kimeshasikika, Okungulu ameshangamizwa, sesi uwanjani kucheza kasusa. Oh, Samu. Oh, Samu, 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 oh, Samu, Samu, Samu.
Sam! Sam! Vipi mbona umeinama?
Umekuwaje?
Samu, Samu, Samu.
Nani mwenye maji tumwagie kichwani?
Kufanya mazito kafanya bara, ukicha mateso kuroga mita, Baby Kendi yo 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 yo, kaubeba msara.
Mama, mama.
Mama.
Mwanangu. Mbona umetoka bila dokta mama? Kwa nini umetoka bila dokta? Unajisikia kitu chochote? Mungu, asante Mungu. Kwa kweli mwanangu? Amna. Kweli. Asante Mwenyezi Mungu. Mwanangu, vaa viatu tuondoke. Hapa nilikuwa sina hata shilingi 100. Umenisaidia, Mwenyezi Mungu ametuona maisha yetu. Tumchungulie dokta kama yupo tuondoke mama. Vaa viatu tuondoke. Subiri kwanza niangalie dokta kama yupo.
Rita mdogo wangu, unakumbuka siku baba alivyotufundisha?
Mke wangu na wanangu, leo tunakwenda kujifunza juu ya habari ya neno usiogope. Sisi tumeshindwa katika vipengele vingi vya usiogope, lakini katika Biblia Mungu amezungumza usiogope mara nyingi. Ukisoma katika Zaburi utakutana na usiogope, ukisoma katika Yeremia utakutana na usiogope. Maana yake Biblia sehemu nyingi zimezungumza juu ya habari ya usiogope. Amina.
Amen.
Na ndio maana hata Daudi alipofika wakati alimwambia Mungu ya kwamba Bwana, tazama mimi niko katika bonde la uvuli wa mauti. Ndio maana ukisoma katika Zaburi ya 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Ule mstari wa 4 anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kuna muda unapita, kuna muda mwanadamu anapita katika bonde la uvuli wa mauti.
Amen.
Bonde la uvuli wa mauti inategemeana ni namna gani umekutana na lile tatizo. Tatizo lolote unapokutana nalo, hilo ni bonde la uvuli wa mauti. Leo kuna watu wanatangaziwa utajiri, wanashindwa kuvuka, lakini kwao lile jambo linakuwa ni bonde la uvuli wa mauti. Maana yake ukishindwa kuvuka katika lile jaribu, hilo ni bonde la uvuli wa mauti. Wanangu, leo mna mitihani shuleni. Wewe Rita unasoma darasa la 4, mwanangu umemaliza darasa la 7. Namshukuru Mungu umefanikiwa kufaulu. Lakini umefaulu maana yake ni nini? Umevuka, Mungu amekuvusha katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo lile ni bonde ambalo linakuwa lina mabaya ndani mwake. Maana yake ukifeli mitihani yako, lile ni bonde la uvuli wa mauti, umeshindwa kuvuka. Lakini Daudi anamwambia Mungu, Bwana, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunakutana na mitihani mbalimbali, hatutakiwi kuogopa. Tunatakiwa tumtegemee Mungu, kwa sababu Mungu wetu anasema yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Maana yake ni nini? Daudi anasema na Mungu kipindi akiwa hai. Leo Daudi ni mimi na wewe. Leo Ezekiel ni mimi na wewe. Leo Samuel ni mimi na wewe. Hawa tunawasoma kama mifano kwa ajili ya kuweza kujifunza. Anasema mimi ni Mungu wa walio hai. Na ndio maana hatutakiwi sisi kuanza kuwaabudu watu waliokufa. Haijalishi awe nani, haijalishi awe Elia, haijalishi awe Musa, haijalishi awe nani. Aliyekufa akashindwa mauti ni mmoja tu, naye ni Kristo. Na ndio maana wakati tunapokutana na matatizo, tunakutana na shida, tunaita damu yake na kuja kutusaidia. Kwa hiyo wanangu, mnapopita katika matatizo mbalimbali, mnapopita katika mitihani, mke wangu, unapokutana na changamoto yoyote, wenda mimi shetani akanivaa kwa muda fulani, nikajikuta ninakupitisha katika mapito, kumbe katika yale mapito yakawa kwako ni changamoto.
Amen. Kabisa.
Na changamoto yenyewe ndio ikawa bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo mtegemee Mungu, muangalie Mungu, atakushindia. Haijalishi hata ukiwa peke yako. Amina.
Amina.
Hebu tuombe, tupige magoti. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa amani, Jehova, tazama sasa watoto wako ninawaleta mbele zako Baba. Hii ni familia na we mwenyewe umebariki familia kuanzia uumbaji wako. Niko mbele zako mfalme wa amani, mimi na familia yangu, mimi na wanangu. Jehova, ninafurahia uzao ulionipatia, lakini ninazidi kuweka katika mikono yako usiku na mchana. Jehova, tazama tunakutana na magumu katika maisha yetu, haijalishi tunapita katika mazingira gani, lakini kwa damu yako mfalme wa amani, ninawaweka mikononi mwako watoto wangu, jamii yangu, taifa langu. Mfalme wa amani, ninaliweka mbele ya mikono yako Baba, ukalilinde, ukalitakaze kwa damu yako, ukalilinde katika mikono yako mfalme wa amani. Hakuna aliyekukimbilia Jehova akabaki akashindwa kufika katika tumaini analolikubali, akashindwa katika kufika katika tumaini analolikimbilia. Mfalme wa amani, simama na watoto wangu, simama na mke wangu, simama na mimi mwenyewe, hata ninapotoa miguu yangu katika nyumba hii, ninapokwenda katika kutafuta riziki. Jehova, fungua milango hiyo, fungua niweze kupita katika njia hizo. Ninaomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Amen.
Hivyo sasa inatubidi twende barabarani tukahubiri Injili kwa nafasi ya Baba. Maana sasa hivi dunia imebadilika hadi watoto wadogo wanahusisha uchawi.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa, twende.
Sam, Sam mwanangu, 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 shida nini? Eh? Mwanangu, umepigwa? Eh? Umepigwa mwanangu? Unaumwa? Lakini simekupa rafiki ambaye anaweza kukusaidia kila kitu mwanangu. Ukiwa na shida unamwambia, ukiwa na tatizo anakusaidia, si ndio mwanangu? Simekupa rafiki huyo? Eh? Mwanangu, mbona uongei? Mwanangu, mbona uongei? Wamekupiga kwani? Eh? Kuna shida? Mwanangu, si uniambie basi. Lakini una rafiki yako kunguru ambaye anakusaidia kila kitu mwanangu. Eh?
Mama kunguru.
Kunguru kafanyeje? Mwanangu. Mwanangu. Mbona uongei? Sam. Sam. Yaani sijui una shida gani, si uje? Njoo. Nini?
Unaona.
Ah. Kwani hawa watoto ni akina nani? Sam, inabidi tuende tukachukue vile viatu kwa sababu vinaonekana vile viatu vina nguvu kuliko huyu kunguru.
Mama, ni kweli. Mama, ni kweli, bora hata tuende kwa huyo mkuu tukachukue viatu vyetu. Lakini amemuua kunguru wangu. Kunguru wangu ni mtiifu, kila kitu tunachomwambia anajifanyia, hakuna amemuua.
Si ndio mwanangu? Lakini hao watoto wananikera.
Wadogo mnajifunza funza wizi, pumbavu. Haya, kwenda.
Wewe vipi mshamba na mtoka kakae huko unasikia huko wewe vipi?
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stella mtoto wa Pasta Mkuya. Leo tunakuja kuhubiria Injili na mdogo wangu huyu hapa, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Rita, mtoto wa Pasta Mkuria.
Leo tumekuja mahali hapa kuwaletea Injili. Tutaanza na wimbo wa kumsifu Mungu. Niacheni niende nikahubiri Injili, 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 na Wachaga waokoke wamjue Bwana Yesu, niacheni niende nikahubiri Injili, na Wapare waokoke wamjue Bwana Yesu, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, na Wakurya waokoke wamjue Bwana Yesu, niacheni niende nikahubiri Injili. Asante sana kwa kusikilizana wakati wa wimbo wa sifa. Sasa hivi nafasi ya kusoma Injili. Nitasoma sasa katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 12 hadi wa 17. Inasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya kwa Kapernaumu, mji ulioko akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili itimie neno lililonenwa na nabii Isaya akasema, nchi za Zabuloni na nchi za Naftali, njia za bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokeni wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo nimeletea habari njema juu ya ufalme wa Mungu baada ya mauti. Haya ndo maneno Yesu alikuja kutufundisha ili tuweze kuhubiri. Lakini leo watu wameacha kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu, wanahubiri juu ya mafanikio. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo nimeletea habari njema za huyu Yesu.
Ndugu zenu wakina nani?
Kwanza mmekaa hapa mbele ya biashara, tokeni mmekuja kutuangia tu. Dada. Pumbavu, mmechoka kukaa uraiani. Eh? Mmechoka kula ugali wa mama zenu eh? Ah, twende.
Umekosa sehemu za kukaa mpaka uje kukaa hapa tunakuja kubanana bwana. Mtoka. Dadako nani? Una dada kama mimi wewe?
Vitoto vingine sijui vikoje, sijui ni vichawi. Hebu tokeni hapa, je, hebu twende zetu.
Hapana, waondoke zao tu hapa.
Dada, tuondoke nyumbani.
Mungu wasamehe hawa kwa sababu hawajui walitendalo.
Nendeni huko, atusamee nini?
Mwanangu, leo ni siku ya wewe kwenda kuvaa mwili wa Stella ili ukafanyie kazi yetu. Sawa mwanangu? Yaani ule mwili wa Stella ukaufanyie uchawi. Sio umenipata mwanangu?
Mama, siwezi kutumia mwili wa Stella sababu siwezi kuruka.
Kwa nini sasa?
Mimi siwezi, mimi naweza tu kumtumia tu kunguru wangu waende aruke aruke akanifanyia kazi yangu arudishie majibu.
Sawa basi nakufundisha. Sawa mwanangu, ila kumbuka kitu kimoja. Walichotufanyia wao tunatakiwa kulipiza.
Wewe ungejua. Bora hata ukanifundisha ili niwakomeshe.
Twende nikakufundishe. Aya, mwanangu, sasa kaa nikufundishe. Lala hapa. Lala. Nyosha miguu. Sam. Sam mwanangu. Aya, nyanyuka. Sam. Sam mwanangu. Inuka. Sasa mwanangu umeweza eh?
Eh, nimeweza.
Sasa mwanangu njoo nikwambie. Simama hapo hapo. Sasa unanisikiza?
Ndio, nakusikia.
Katika siku ambayo hutakiwi kufeli leo. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Unachopaswa ni kufanya zaidi ya uwezo wako. Wale watoto wameshatuzoea. Sawa mwanangu?
Sawa.
Jitahidi unifurahishe leo. Usiniangushe. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya, naomba kafanye kazi yako.
Kama mama alivyonifundisha.
Yesu wangu. Nakurushia moto. Moto. Nakurushia moto. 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 Nakurushia moto. Nakurushia moto. Moto.
Msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Msifanye hivyo, mnaniunguza. Msifanye hivyo.
Toka nje Sam. Toka nje Sam. Toka. Toka. Potea. Potea.
Mama! Mama! Nimenasa! Njoo niokoe!
Mbona kama anaitwa? Mwanangu. Wakuu, wakuu, naomba nguvu. Naomba nguvu wakuu. Tunaomba nguvu.
Katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 inasema, Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako watakutokea kwa njia moja, ila watatawanyika kwa njia saba. Potea! Moto!
Dada, wameondoka dada.
Ndiyo Rita ameondoka. Sasa tukaombe tulale.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nafunika nyumba hii, naifunika kwa damu ya Yesu Kristo, naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Moto ulioweza kutamalaki mahali hapa, Mfalme wa amani. Moto ulioweza kuzunguka nyumba hii, katika kona ya nyumba hii, katika madirisha ya nyumba hii, katika milango ya nyumba hii, kila mahali popote, Mfalme wa amani, ukaifunike katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na ambayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Pole mwanangu, umeumia sana.
Pole
Pole mwanangu, pole. Mwanangu. Mimi na wazo.
Wazo gani hilo mama?
Unamjua mtoto wa Ustazi Omari?
Ah, yule nishamkumbuka.
Unamfahamu? Mimi na wazo gani? Hawa watoto wameshatushinda, na kama wametushinda, na sisi tuna wazo ambalo tunaweza tukalifanikisha hilo jambo.
Ni kweli mama.
Unajua mwanangu, nataka tukamle nyama yule mtoto wa Ustazi Omari. Unajua watu wanaomwabudu Mungu damu zao ni hazina kwetu, kwa hivyo tutapata nguvu za kuwashinda wale watoto. Sijui umenielewa mwanangu?
Nishakuelewa mama.
Bila hivyo hatutowashinda, hatutofanikiwa kabisa. Naomba tu tukapumzike, nimechoka.
We binti, una uhakika ni hapa?
Ndio, ni hapa, chumba hicho hapo.
Hodi. Hodi.
Shikamoo.
Marhaba. Nani Stella kati yenu?
Mimi hapa.
Ah, kuja hapa. Kuja hapa.
Unampeleka wapi dadangu?
Mkuu. Nimempata mtuhumiwa.
Ila ni binti mwenye umri kati ya miaka 12 hivi.
Wazazi wake wako wapi?
Wazazi wake sikuwakuta.
Okay. Sasa fanya hivi. Hakikisha unampeleka moja kwa moja mpaka kwenye sela ya watoto wa kikundi. Lakini mji wao uhakikishe umebaki salama, sawa?
Ah, sawa mkuu.
Kesho ripoti tutaifuatilia, ikikamilika tutajua cha kufanya.
Ah, sawa.
Itabidi baadaye urudi kutafuta namba za wazazi wake, sawa?
Ah, sawa afande.
Haya.
Sasa nyinyi taarifa zaidi mtazipata kesho asubuhi kituoni.
Sawa.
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 Dada, unaenda wapi?
Halo boda. Njoo ingia huu mtaa zoni namba 12. Mtaa kati. Ah, sawa. Ila kesho mtakuja kupata taarifa za mtumiwa kituo cha kati hapa.
Asubuhi.
Kesho mfike asubuhi.
Asubuhi. Haya, asante.
Twende. Twende.
Polisi hapana, mimi sijampiga.
Kelele, kelele. Wewe ni mtuhumiwa, nyinyi si mmechoka kukaa uraiani. Eh? Na ukae kimya. Nyinyi mnachoka kula ugali wa mama zenu. Ah, twende. Ingia huko.
Wewe, hem sogea kwa kuna shambani zako wewe vipi wewe?
Mbavu. Na nisisikie makelele humo.
Bwana Yesu asifiwe.
Akasifiwe kanisani, hapa sio kanisani, wewe vipi wewe? Hivi wewe utafanyaje huku nyuma?
Mimi wamenionea, walimwona mtoto kwenye kisima akadondoka, wakanisingizia kwamba mimi ndo nimemdondosha.
Na wazazi wako kabisa wamekuruhusu uje huku?
Ndio.
Wakiwa kuzuri. Na wewe?
Mimi wamenionea.
Kwa nini wote wawili mmeonewa? Anamwona nini?
Kuna nyumba iliungua moto, akanisingizia mimi ndo nimechoma, akaleta huku.
Anaye mchungaji umefanya hivyo umetoka. Mtu anaonekana mtu wa Mungu.
Mimi wanionea, nikawa tunacheza rede, nimembabua mtu kazimia, wanaambia mimi ndo nimefanya hivyo mpaka amezimia. Mpira tu umempiga tumboni.
Karibuni.
Ila Mungu atatusaidia, tutatoka huku.
Yaani huyo Mungu ashinde kusaidia mama mchungaji pekee huko huko hadi umetoa atakusaidiaje? Kama atakusaidia mama mchungaji.
Dada, hapa tutatoka lini?
Inaba kutoka sahau. Hii ndio sura ya watu tukutu. Kila anaitwa mtukutu.
Jamani, huu ni muda, usiku ishaingia, giza ishaingia. Tusimameni tumshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu na nani? Afu mama mchungaji aje angalie mambo ya kikuhusu mjela hatutaki. Bali achana nao.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi tunaomba kwa imani, na sisi tunaomba kwa imani, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi watoto tukiomba.
Dada, nataka kulala.
Wewe lala tu.
Aya. Wakuu, wakuu, naombeni silaha, naombeni silaha ya kumshughulikia mtoto wa ustazi, ya kumshughulikia watoto wa ustazi. Sababu nimepata nyama mpya, nimepata nyama mpya. Wakuu,
Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi tukiomba kwa imani, milango ya gereza itafunguka. Baba, katika jina lako Mfalme amani, ninaomba ulinzi wako uweze ukanilinde mahali hapa nilipo, Mfalme amani, uweze ukanifunika kwa damu yako Yesu Kristo, uweze ukaniangalia Mfalme amani, kila kwenye kona, kila kwenye madirisha, kila kwenye milango, Mfalme amani, uweze ukatulinda ukatufunika katika jina lako Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni nani?
Usiogope Stella, mimi ni mjoli, mjumbe kutoka mbinguni. Maombi yako yamesikika kwenye kiti cha enzi. Nimetumwa kuja kukufungulia milango. Unaweza kwenda nyumbani sasa.
Asante sana wakuu. Hii fimbo hii nitamshughulikia huyu mtoto wa ustazi. Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Na wewe unapiga dua, unapiga dua. Hiyo dua itakuwa duara sasa. Unajifanya unajua, unajua kuomba. Unajitia kama wale pale watoto eh. Wewe nitakukomesha na wewe. Sije kupata cha mtema kuni. Mama!
Ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada. Ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo,
Rita, Rita, njoo nifungulie.
kufanya lolote utakalo, mamlaka na nguvu.
Dada, umerudi?
Ninazo, fanya lolote utakalo, maana we upo ndani yangu, maana we upo ndani yangu.
Ndiyo, nimerudi. Mungu ni mwema.
Ma amiltu wa min sharri ma lam amal. E Allah, hakika najikinga kwako kwa shari niliyoitenda na shari nisiyoitenda. Alhamdulillah.
Mama, njoo uone.
Nini mwanangu?
Ona pale.
Mbona moto unawaka?
Nilikuwa namuita mtoto wa ustazi. Sasa nilipomuita akaja kama yeye, lakini nashangaa nilipomuita tena akatokea akapotea, ikaja moto.
Kwani umeita vibaya?
Sijaita vibaya, mimi nimeita ili nenye mshughulikie kama ule mtoto.